What's good, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena hapa SNS kutazama interview nyingine. Na leo napiga story na Modo, unaweza kumuita pia Video Vixen, ambaye amefanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini kama haitoshi pia ni miongoni mwa washiriki ama watu ambao wanawania tuzo za muziki ambazo mwaka huu zimerejea na zimerejea zikiwa na vipengele vingi sana. Kuna kipengele hicho cha warembo ambao wamefanya vizuri kwenye videos za wasanii wa muziki hapa Tanzania, kitu ambacho hakikuwepo kwenye tuzo zingine ambazo zilipita kama Kili Music Awards na zinginezo ambazo maybe umezoea kuzisikia. So niko naye hapa leo, anaitwa Sugar Queen, atatueleza kazi ambazo amefanya, lakini pia anajisikiaje. Unajua hizi tuzo zimekuja na maneno mengi sana, na wengi wakiwa na maswali, wengine wameridhika, wengine hawajaridhika. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo mambo zinaendelea huko mtandaoni. Sugar Queen, mambo vipi?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? Mimi na wewe mara ya kwanza tunakutana, sio?
Ndio.
Kwanza unajisikiaje? Ni interview yako ya kwanza kufanya ama kuna nyingine nyingi ushafanya?
Nishafanya interview nyingi.
Okay, so you're comfortable, ushazoea, sio kitu kigeni kwako.
Yeah, I'm comfortable.
Okay, mambo ni aje lakini?
Kaka.
Hongera sana kwa kazi unazozifanya. Inaonekana zimekuwa zina impact kubwa, ndio maana pia tunaona jina lako limeapia katika majina ambayo yametajwa kuwania tuzo za muziki hapa Tanzania.
Asante sana.
Kabla tujaenda kuzungumza kwenye kazi, ulipokeaje ama ulijisikiaje?
Kwanza nilipokea kwa furaha sana kwa sababu mamodos ni wengi sana kwa nchi hii.
Yeah.
Acha tu nchi hii ambao tupo bas, ambao tunatambulika na BASATA tupo wengi.
Umejisajili, mmesajiliwa na nyie?
Yeah.
Okay.
Yaani watu ambao wameruhusiwa vigezo namba 1 ya kugombea ni uwe unatambulika na BASATA na umelipa cheti.
Oh.
Yeah.
Umejisajili mwaka gani wewe?
Mimi nimejisajili mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Okay. So unatambulika na ndio maana pengine jina lako limeenda. Tuzungumze kwanza kuhusiana na nominations. Ulizipokeaje hizo?
Mimi nilizipokea kwa furaha kwa sababu tuliogombea ni wengi, lakini tumechaguliwa watu 6 na mimi nikiwemo.
Okay. Na uliona hii inakuja anytime soon kwa sababu tuzo ni mpya na kuna video vixens wengi sana ama models wengi ambao wamekuwepo kwenye industry, wengine wana miaka mingi na hawajawahi kupata hata hizo nafasi tu za kuwa nominated. Uliona kuna hizo dalili pengine za siku moja kuja kuona jina lako pengine linaapia kwenye tuzo or anything?
Sikuona hizi dalili, lakini malengo yangu ni kufika mbali.
Okay.
Hiki ni kitu ambacho nilikuwa na kidream kila siku. Yaani hii ni ndoto yangu ya kila siku.
Okay.
Ndio.
Safi. Kuna taarifa kwamba watu washiriki mlikuwa mna submit majina yenu, lakini pia mnachagua na vipengele.
Ndio.
Ulifanya hilo zoezi?
Ndio.
Okay, so wewe I mean kwamba ilikuwa ni utaratibu huo, kwa maana kwamba sio tu mnakuwa mna nominated mnapewa taarifa, ila mnakwenda wenyewe kupeleka majina yenu na vipengele mnachagua pia.
Ndio, mimi kila kitu changu alifuatilia meneja wangu.
Okay.
To be honest, sijafika BASATA wala sijaingia popote. Mimi nimekuja kuona kwamba nipo nominated. Aliokuwa anashughulikia hili swala ni meneja wangu.
Okay.
Ndio.
Sawa, turudi kwanza kwenye jina lako Sugar Queen.
Ndio.
Najua ni jina hili ni AKA ama nickname.
Yeah.
Jina lako halisi ni nani?
Naitwa Queen Leonard Mwazembe.
Hilo ndo jina la kwenye cheti kabisa tunalikuta.
Kabisa nimezaliwa naitwa Queen Leonard Mwazembe.
Mbeya moja.
Kabisa Mwaisa.
Mwaisa.
Mbali, nipo mjini.
Safi. Umeanza lini kufanya kazi za umodo?
Kazi ya modo nimeanza mwaka jana.
Okay.
Ndio.
Kipi kilikuvutia kuingia kwenye mambo haya?
Nimeanza kufanya hivi vitu nikiwa shule.
Okay. Umesoma wapi?
Nimesoma Kigurunyembe no, nimesoma Swila, baada hapo nikaja kumalizia Kigurunyembe, then chuo nikamalizia da.
Okay. Zote hizi ni Mbeya, afu chuo da.
TIA. Yeah.
Okay. Na ulisoma nini chuo?
Chuo nimesomea marketing.
Marketing.
Yeah.
Okay, so ukaamua kuacha mambo ya marketing umeingia kwenye ulimwengu mwingine kabisa.
Yaani nilikuwa nasoma kwa ajili tu ni lazima nisome. Lakini baba yangu, wazazi wangu since chekechea, vyeti ninavyopokea ni vya michezo bora.
Oh.
Nilikuwa ni mtu ambaye naaminika sana kwa kucheza.
Okay.
Yeah, I was a dancer before. Na hata wakati naanza hii talent nilianza kuwa dancer kwanza.
Okay.
Baada ya hapo watu walikuwa wananiona muonekano wangu.
Okay.
Mtu ambaye alianza kunitumia kama modo alikuwa ni Msafiri kwetu studio yule. Akaanza kuniambia wewe ni dancer lakini unaweza ukawa modo.
Okay. Oh.
Nikaanza kuwa modo then
Okay, na marketing umefika level gani? Ni diploma ama degree?
nimeishia certificate.
Au certificate?
Yeah.
Okay. So unasema ilikuwa ni kitu ambacho unakifanya toka shule. I mean hizo talents na nini ulikuwa nazo kitambo. Kwa nini uliacha kudance?
Exactly. Niliacha kudance baada ya kuona, yani mimi sijaacha kudance.
Bado unafanya.
Bado nafanya.
Okay.
Nafanya vipi? Mimi sasa hivi ni modo, napenda kuwa modo, napenda mambo ya mitindo. Sasa Ili nisiache dance na modo, nikaamua niingie kwenye mambo ya modeling.
Okay.
Sasa madirector wananitumia wengi, kama ukiangalia video yangu ya hivyo hivyo ya Baddest nimetumika ndani kama modo, kama dancer.
Okay.
Video ya commercial nimetumika kama modo, kama dancer. Yeah.
Okay. Na mara ya kwanza kabisa nataka kuelewa unaanza hizi kazi nani ama kitu gani ambacho kama unavyosema umekuwa ukifanya toka shule, ile kitu ambacho kilitrigger ukasema okay, sasa hivi nataka kuingia kwenye industry, nataka kufanya kitu gani?
Kitu ambacho kimenifanya niingie kabisa official ni kwa sababu napenda, yani nisikudanganye, I'm living my dream.
Okay. Okay.
Ni sio kwamba nimekosa kazi, napenda ninachokifanya.
Okay.
Yeah.
Kazi yako ya kwanza kufanya ilikuwa ni ipi kama unakumbuka? Na wewe ni model ambaye upo kwenye agency ama unajitegemea?
First time wakati naanza hivi vitu, video yangu ya kwanza ilikuwa ni video yangu ya kwanza. Video yangu ya kwanza ilikuwa ni ya Jinako na Malupi.
Okay.
Ya niliitwa na Traveler. Yaani Traveler wa Kwetu Studio ndo mtu aliyoanzisha kipaji changu kikakua.
Okay.
Watu wakaanza kuniamini. Traveler.
Na nimekuuliza kuhusiana na uko kwenye agency yoyote ama unajitegemea? Maana sasa hivi kuna agency za
Siko kwenye agency yoyote, ila kwa zamani nilikuwa nipo chini ya, yani nilikuwa sipo ndani ya Kwetu Studio, ila nilikuwa nasimamiwa vitu vingi na kuelekezwa na Traveler mwenyewe director.
Okay.
Kwa hiyo lakini nao nikaanza kuelewa nini mambo ya kazi, sipo chini ya agency yoyote. Mimi kama mimi, ila nina manager tu.
Video zipi umezifanya so far mpaka sasa?
Mpaka sasa nimefanya video nyingi sana.
Okay.
Niongelee kwanza za mwaka huu.
Hata za mwaka jana pia kubwa zote ambazo umefanya.
Okay.
Yeah.
Naanza sasa kuanzia sasa. Nimefanya
Tuanze zamani tufike mpaka kwenye mpya za karibuni.
Okay, zamani.
Yeah.
Zingine nitazisahau lakini chache nitakazozikumbuka nitataja.
Sawa, sawa.
Sawa, nimefanya Ode ya Fobi.
Okay.
Nimefanya Jinako na Jimako na Malupi. Nimefanya video ya Dully Sykes inaitwa Platinado.
Okay.
Nimefanya video ya Fobi inaitwa Ode. Nimefanya video ya somebody anaitwa Louis.
Okay.
Si unafahamu?
Hennessy ama video gani?
Ya inaitwa.
Okay, Louis tunamfahamu.
Yeah.
Next.
Nimefanya ya Louis, nimefanya video ya KO ya Otile Brown na nani? Otile Brown na Darasa.
Okay.
KO. Nimefanya commercial Lava Lava.
Oh.
Yeah. Nimefanya video ya Harmonize na Kili ni wewe.
Ni wewe.
Nimefanya hivyo hivyo ya Baddest.
Okay.
Nimefanya Chambunge ya Monsichuzon na Kusa. Nimefanya video ya nani huyu? Nimefanya video nyingi sana, yeah.
Video nyingi in short. I say ndani ya mwaka mmoja sasa hivi ni kama mwaka umetimia sasa tangu uingie kwenye hii kazi.
Yeah, ni kweli.
Kwa nini umekuwa unapata mashavu mengi sana hivyo? Yaani video nyingi sana umefanya ndani ya kipindi kifupi.
I'm talented.
Okay.
Multi talented. Ndio.
Na ma directors ambao wamekutumia katika hizo video ni Travel peke yake ama kuna mwingine? I mean Msafiri peke yake ama kuna mwingine?
No. Naweza kusema nimefanya kazi na madirector wote wakubwa.
Okay. Experience imekuwaje kwa hii kipindi ambacho umekuwepo kwenye hii industry na umefanya videos tofauti tofauti, kuishi na wasanii, mazingira ya location na nini?
Experience ni ngumu unapoanza, lakini experience yako, yani experience yangu mimi nilikuwa rahisi baada ya kuonyesha kwamba mimi najua.
Okay.
Sasa ukishatengeneza kitu kwamba huyu, yani hii video bila Queen hapa tutoboi, ukishatengeneza iko kitu yani basi maisha yanakuwa marahisi. Unaweza ukajipangia bei zako, unaweza ukajipangia, yani ukishatengeneza, ushaonyesha kwamba mimi nina kipaji, watu wakishajua kipaji chako, unakuwa una vitu vyako ambavyo haviwezi kupatikana kwa mwingine, ni lazima utafute.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilifanya, yani nilionyesha kipaji, watu wakakipokea vizuri, namshukuru Mungu, tasnia ilinipokea vizuri, nikaanza kutafuta. Nikawa midomoni mwa watu kwamba hii video mpe Queen bwana ataua.
Okay.
Ndio.
Kuna kasumba imekuwepo kwa baadhi ya wasanii kutumia video vixen ama models kama hivi kwa kusema kwamba ukionekana kwenye video yangu utapata jina, utafahamika na nini, mimi sikulipi, just njoo kwa sababu mimi nina kitu, mimi ni maarufu na nini.
Ni kweli.
Umeshakutana na hizo?
Mimi sijawahi kutana na hizo. Kwa sababu gani sijawahi kutana na hizo? Mimi wakati naanza tasnia nilijitengenezea kwamba mtu wa kumzoea ni director.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa una mazoea na HR, obvious utalipwa vizuri.
Mshahara wa hakika.
Mshahara wa hakika. Lakini ukishakuwa ni mtu ambaye kwamba unafanya kazi hapo, utaniunganisha hapo, lazima Umedhani umenielewa?
Okay. Of course directors ndo wanafahamu kwamba video hii anafiti nani na nini.
Mimi nilitengeneza mazingira mazuri na director, nikawafanya marafiki, nikanyenyekea, nikaishi vizuri nao, wakajua kwamba Queen anaweza, wakaniamini. Kwa hiyo ukishatengeneza kwamba kwenye kazi mimi naitwa na director. Kwanza mimi nimefanya video nyingi bila kujua namkuta msanii nani.
Okay.
Kwa hiyo nikifika location hii kwa mara ya kwanza nilikuwa nashangaa, hii nimekuja kuona na Otile Brown first day, Mungu wangu. Lakini sasa hivi nikawa nimezoea. Kwa hiyo kitu na director unaweza ukaenda kula hata hujui kama msanii ni nani.
Okay.
Ndio kilichokuwa kinanitokea.
Umefanya kazi na wasanii wengi sana, umewataja hapo Otile, Harmonize, kuna kina Moni, Jinako na wengineo.
Ndio.
Msanii gani ambaye unajua ukiwa hujafanya kazi na mtu kuna yale mawazo ama vile ambavyo unamfikiria? Unaweza kadhani labda huyu jamaa ni jeuri sana, huyu jamaa yuko hivi na nini. Nataka kuelewa ni msanii gani ambaye amekuprove wrong. Ulikuwa unamfikiria yuko hivi, lakini baada ya kukutana naye kwenye kazi ukaona ni tofauti kabisa katika hao ambao umefanya nao kazi.
Kusa. Yeah. Kusa
Ulikuwa unamwaza ni mtu namna gani before?
nilikuwa nahisi ni mtu anayeringa.
Okay.
Afu nilikuwa naogopa hivi nitawezana naye, afu ni modo niko peke yangu. Yeah, nimesahau kuitaja hiyo video inaitwa Nilewe ya Kusa na Lina, modo nilikuwa peke yangu.
Okay.
Nilipopigiwa simu na watu wake kina Chode wakaniambia hamna bana, sisi hatupo. Sasa Chode alivyoni yeye kaniita kwenye video alafu ananiambia yeye yupo.
Hayupo.
Sasa mimi nimemzoea nani? Alafu mimi nilikuwa nahisi kama Kusa ni mtu fulani. I say alinitreat vizuri sana, sijawahi kuona.
Okay.
Yani alinitreat, nadhani kwanza video ilichukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ilibidi aniongezee hela tofauti na tulikubaliana, sikumuomba.
Okay.
Yeye mwenyewe aliniongezea.
Oh.
Yeah.
Msanii gani ambaye amekusumbua sana? Kwa unajua kuna wale ambao ni perfectionist wanasema. Yaani anataka kitu chake kiwe kizuri zaidi. Tunafahamu director pia ana nafasi yake, lakini msanii naye pia, bwana hebu turudie tufanye hiki, sijapenda fanya hivi. Amekusumbua sana location katika hao ambao umefanya nao kazi kwa sababu ya kutaka kitu kizuri.
Mimi sio kwamba najisifia, hata ukifuatilia utapata ile. Huwaga anafanya zaidi ya msanii alivyotegemea.
Okay.
Yaani lazima ni kusurprise nikifika location.
Okay.
Yeah.
Moment gani huwaga usisahau katika hizi ambazo umefanya tayari, ambazo leo hii ukiulizwa haraka ni video fulani ambayo uko comfortable kuizungumzia, kwa sababu labda kuna matukio yalitokea location na nini,
Moment ambayo sitoisahau ni video ya Lava Lava Komesha.
ilikuwaje?
Nilipofika pale siku ya kwanza location, mamodo tulikuwa wengi sana. Mpaka nikaogopa, nikasema da. Kwanza Komesha ni nyimbo ambayo naipenda, cha kwanza.
Okay.
Cha pili nilikuwa sijui kama naenda kushoot hiyo nyimbo. Muda tunaitwa mamodos to shoot, mimi nilikuwa siitwi kabisa. Unajua siitwi, tumekaa kwenye gari tumeenda na Costa ile, siitwi kabisa.
Yeah.
Nikaja baadaye director Nskana akaniambia tu Queen njoo shoot. Kuna kitu aliongea, alisema hii Lava Lava alielezea kwamba hapa anatakiwa mtu anayejua kucheza lakini awe sex pia. Watu wote pale wakapiga kelele Queen, mimi nilikuwa nakula nimeshika chakula.
Okay.
Watu wote wako Queen. Kwa zikapigwa kelele. Nikasema nani wananiongelea nini? Njoo shoot, acha chakula, fanya haraka. Kwa hiyo nikashoot. Nilipo shoot pale nikapigiwa simu kesho yake kwamba unatakiwa ushoot tena ile video.
Ah, urudie.
Yaani mtu ambaye nilikuwa siitwi kabisa.
Okay.
Nikaambiwa kwamba kuna vipande unatakiwa uongezee beach. I was like wow, mimi ambaye nilikuwa siitwi kabisa yani. Nilikuwa siitwi, nimekaa nimetulia, nikawa nasema labda vipande vya usiku. Lakini nikaja kuitwa siku nyingine kabisa na ndo nilifanya finishing ya ile video.
Okay.
Yeah.
Kuna changamoto nyingine kubwa sana especially kwa wazazi pale ambapo pengine wanaona mtoto wao tulikuwa tunamlipia ada asome huyu, leo hii anafanya vitu kama hivi. Wamebless wanachokifanya wazazi?
Babangu amebless completely na nimemtumia link ya
Mzee wa Kinyakyusa sio mtata kabisa huyu.
mtata. Mtata sana, Mwaisa mtata sana.
Okay.
Wakati naanza alikuwa anazingua kwamba huwezi kufanya hivi bana.
Yeah.
Huwezi kufanya hivi Queen, mimi nahitaji usome. Lakini babangu alikuwa haelewi kitu kimoja. Kipindi nipo primary nilikuwa ni shule karibia kufunga, kuna mambo nimesoma shule ambayo inajali entertainment.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anaambiwa Queen yupo kwenye dancing, anatakiwa atumiwe hela ya nguo ya madancers wanatakiwa wavae hivi. Baba zile hela alikuwa anatoa. Kwa hiyo mimi nikawa nahisi kabisa mzee labda anaelewa kwamba ni mwisho utakuwaje. Na nilikuwa form 4 nilipewa cheti cha michezo, grade 7 nilipewa cheti cha michezo, sijui mambo ya chuo talenting, alikuwa ananisikia ananiambia baba kutakuwa na mambo ya talent sijui na nini pale TAA, kwa busy, alikuwa anaelewa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilisiki baba nikimwambia ataelewa, lakini alisumbua sumbua, lakini baadaye akaja kuambia mwanao tumemwona amefanya kitu fulani, anaongelewa sijui na nani.
Okay.
Baba naye akaanza kuwa proud. Na kitu ambacho kilimfurahisha ni siku ambayo Nilikuwa nimepewa tangazo fulani hivi bado sijaliweka official.
Oh. Okay, halijatoka.
Ya, akawa yupo baba amepigiwa simu kama mzazi wangu atoe maelezo kuhusu mimi.
Okay.
Mzee alifurahi sana.
Oh.
Kumbe hivi vitu mnalipwa kabisa vizuri.
Yeah.
Ya, baba alifurahi sana.
Ashaanza kuona matunda unachokifanya.
Ashaanza kuona matunda na nilivyompa link alifurahi sana.
Okay.
Na ni mtu wa kwanza kunipigia kura alikuwa ni babangu.
Link ya tuzo.
Ya, kama kutaka kama nitashindwa lakini kura ya babangu pale.
Tutakuja kuzungumza kuhusu tuzo vizuri mwishoni.
Ndio.
Kuna challenges nyingi sana ambazo zimekuwepo na ni watu waga wanadhania hivyo kwamba ukifanya mambo kama haya basi utakutana na karaa za wasanii kukutaka kimahusiano na nini. Ushakutana nazo hizo katika kipindi chote ambacho umekuwepo kwenye industry?
Hiyo mimi nahisi ipo kila sehemu. Sio kwetu tu. Yaani mimi nadhani daktari atampenda nesi obvious kwa sababu ni mtu ambaye anakutana naye.
Okay.
Kama kuna mwanamke ni secretary hapa lazima kuna namna unaweza kumtamani kwa sababu yule sio dada yako, sio mtu wako wa karibu.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya kutakana, kwa sababu msanii atakutana na mimi zaidi ya mara tatu. Mimi ni mwanamke mdogo, mzuri, Mnyamwezi, napendeza, lazima atanipenda. Na yeye kwa na yeye atapendeza na mimi nitamtamani.
Mnyamwezi, pigia mstari Mnyamwezi au sio? Yeah.
Kwa hiyo tunatamaniana, lakini sio lazima sana utembee naye kwa sababu nitembee naye sitembee naye hela yangu nitalipa kwa sababu nimeitwa na director. Kwa hiyo ni wewe sasa umeamua kutembea naye.
Okay.
Tofauti na dhana za zamani, utatembea na msanii fulani ndio upate video. Lakini sasa hivi kitu ni kazi. Tupo BASATA, wametusaini, ukizulumiwa una haki zako kama modo.
Okay.
Yeah.
Unaona kama ndoto zako zikitimia kupitia kinachokifanya kwa maana ya kufanikiwa kimaisha?
Ndio.
Unaona hayo?
Nayaona.
Okay. Kwa mtu mwingine ambaye anakutazama sasa hivi, labda anachukulia poa masuala ya modo, kuonekana kwenye videos na nini, unafikiri ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Kwanza kabisa mimi nadhani kila mtu aamini kwenye ndoto yake. Kama yeye ni mtu wa daladala, aendelee na daladala yake. Kama kuna mtu ananitazama sasa hivi labda anacheza, aendelee kucheza. Kwa sababu unapoamini kwenye ndoto yako ndo mwanzo wa mafanikio yako. Kwa mtu yote aamini katika anachokiamini, wala siombeshe na maneno ya watu.
Okay.
Kwa sababu mimi wakati naanza niliambiwa bwana, kwanza moja katika vitu ambavyo nilikuwa naambiwa mimi nilikuwa dancer, nilikuwa naambiwa bwana Queen hajui. Lakini na watu ambao walikuwa wanasema hajui wapo nyuma yangu, wananitamani, wananiangalia.
Yeah.
Wanatamani siku moja wawe kama mimi. Kwa wewe amini katika ndoto zako. Mimi sina muda mrefu kwenye game lakini tu nimepokelewa vizuri.
Okay.
Ndio.
Okay. Ratiba yako ikoje? Nataka kuelewa maisha yako ya siku kwa sababu kazi yako unayoifanya lazima nakutaka upendeze muda wote, uonekane smart na vinginevyo. Najua pia uchakavu wa noti unafanyika sana kwa maana ya kujigharamikia mwenyewe na nini.
Ndio, ndio.
Unafanya unaishije ishije? Yaani maisha yako yakoje? Daily routine yako ikoje?
Daily routine yangu ni kwamba kwa sababu mimi naamini hata mtoto ambaye tunahisi ana hela kuna kipindi anakosa na yeye anatulia.
Okay.
Kwa mimi nikikosa natulia, tuna chill home.
Una maintain vipi uzuri wako? Kuna muda unafanya mazoezi, nataka kuelewa hizo ratiba zako zimekaaje.
Yeah.
Yeah.
Nafanya mazoezi. Nikiamka asubuhi nafanya mazoezi. Kuna kipindi nalipaga kwa mwezi gym.
Okay.
Huwaga naendaga gym, lakini nina mazoezi yangu ya kila siku ambayo nayafanya asubuhi ambayo yananifanya mimi SUGAR QUEEN, watu wapende mwili wangu, nipende kuonekana kwenye video. Swala la ngozi yangu, nakula vizuri, na kunywa vizuri, napunguza baadhi ya starehe kwa sababu zitaniharibu uso wangu.
Sio mtu wa bata wewe.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Yaani mimi bata naweza nikafanya mara moja kwa mwezi, mara mbili kwa mwezi.
Hautumii pombe?
Sio sana. Yaani mimi situmii, sipendi vilevi.
Okay. Okay.
Yaani kwamba vilevi ndo yani nimekaa hivi yani kwani lazima ninywe. Na nikinywa sinywi kupitiliza.
Kwa nini ulijiita Sugar Queen?
Nimejiita Sugar Queen kwa sababu mimi nahisi mwanamke ni mtu mzuri ambaye hamna mtu ambaye hapendi sukari, ni kitu ambacho lazima kitatumika. Kwa hiyo nilitumia Sugar Queen kwamba sugar ni kitu fulani ambacho mtu yote atakihitaji kwenye andazi, atatia kidogo kwenye chai, yani kitu ambacho lazima kitatumika.
Okay. Okay.
Ndio.
Nice. Bwana anaitwa Sugar Queen. Kidogo umesikia kazi zake ambazo amezifanya, lakini leo nitakuombea kura au sio? Ama hutaki leo ombe kura?
Niombe kura ndugu yangu.
Sawa, zungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi. Kwanza unachuana na mko ngapi mnaoshindana?
Tupo watu 6.
Watu 6.
Hapo katika watu 6 wanahitajika watu watatu ambao sasa wataweza kuwania watu watatu
Top 3 mnatengeneza tatu bora.
Ndio, tatu bora ambao kwanza wao washinda sishinda watalipiwa meza ya kwenda kuangalia na watu wao muhimu kwenda kuangalia siku ya tuzo.
Okay.
Unajiona kama unashinda katika hao?
Mimi mshindi lazima.
Au hofi kabisa?
Sihofi kabisa.
Wanakupigaje kura?
Kwanza kabisa, akaunti yangu nayotumia ya zamani imehakiwa, natumia akaunti mpya ambayo ni SUGAR QUEEN TZ.
Okay.
SUGAR QUEEN TZ, ukienda pale nimekuwekea jinsi ya kunipigia kura. Kwanza Insta story kila siku naeka na kuwekea kabisa ki link ambacho kinakupeleka moja kwa moja kunipigia kura. Cha kwanza. Cha pili, pale na namba yangu ya ushiriki kwenye akaunti yangu nimeiweka namba yangu ya ushiriki ambayo utaituma kwa namba ambayo ipo chini kwenye kile kiposta, kuna namba chini ambayo utanipigia mimi kula na utapewa zile code zangu. Yeah. Kwenye akaunti yangu utapata maelezo yangu sana. Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania, mimi ni kijana wenu ambaye ni binti mdogo sana, ninapambana, nimethubutu kwamba na mimi nataka nishiriki. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wenzangu, wa mama, wa baba, wa binti, wanaume, wa kaka. Nachowaomba ni kwamba mnipigie kura, mwingie kwenye akaunti yangu pale, nitakupa maelekezo ya moja kwa moja kunisaidia kunipigia mimi kura. Niwaombe Watanzania wanisaidie, naomba kura yako.
Sawa, fanya hivyo kumsupport SUGAR QUEEN, ndo tuzo zake za kwanza. Of course tuzo ni kwa mara ya kwanza zimerejea baada ya kupotea kwa muda mrefu, na hizi ni tuzo ambazo zinatolewa na serikali moja kwa moja. So na yeye amepata nafasi ya kuwa nominated. Make sure unaenda kushow love huko, kumpigia kura, na pengine leo umemwona mara ya kwanza hapa, inawezekana ukawa shabiki yake pia, au sio bwana? So mwanze kusapotiana kuanzia hapo na kuendelea. Tunapoenda kumalizia na maswali machache tu kutoka kwako.
Ndio.
Unafanya nini kwa ajili ya burudani, kujiburudisha mwenyewe?
Kwa ajili ya burudani mimi napenda kucheza. Kwa uwaga nasikilizaga nyimbo yote ambayo nitaifeel hiyo siku, nitatengeneza styles. Napenda kuangalia watu wa nje wanavyocheza, kama yule mdada Malaika, uwaga naisigi kwa nini wewe anatolewa nchini kwao anakuja hapa Tanzania. Kwa uwaga naangaliaga vitu anavyofanya.
Okay. Yule ambaye ameonekana kwenye Jeje pia.
Yeah, kwenye Jeje, kwenye Gidi.
Kwenye Gidi.
Na I wish one day to be like her. Kwa hiyo uwaga naangaliaga anavyofanya, uwaga napenda sana kucheza na kuangalia watu wa nje wanavyofanya.
Msanii gani kutoka Tanzania ambaye hujafanya naye kazi na una wish kufanya naye kazi siku moja? Na kwa nini?
Kwanza kabisa mimi na wish niigize.
Unataka kuingia kwenye movies?
Yeah, nataka kuingia kwenye movie.
Okay.
Kwa sababu nilishawahi kuwa kwa Mzee Okaba yule anaandaa tamthilia za ITV zamani kama Sarafina nyingine. Nilikaa mwaka mmoja ananifundisha jinsi ya mambo ya kuigiza, vitu vinavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo nimefuzu, naelewa. Kwa hiyo nacho fight sasa hivi niweze kupata tamthilia.
Okay.
Kwa hiyo mambo ya wasanii na hivi na hivi na hivi nadhani nimefanya na watu wengi sana. Kwa mimi ya nachotamani sana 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 sana.
Umetosheka.
Sio kama sitamani kufanya muziki, music videos, na natamani kuendelea kufanya, lakini natamani sana niigize. Yani hiyo ndio hiyo. One day I wish.
Okay. Okay. Kuna maseries sasa hivi yanaendelea mengi sana, Jua Kali sijui nini huko.
Kwa sababu najiweza.
Maybe unaweza kupata shavu bwana. Lamata nadhani miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia sana.
Nashukuru.
Kuna mtu hapa anataka kuigiza Lamata. Tafuta nafasi. Direct Lamata anafanya vizuri sana.
Ni kweli sana.
Hopefully ya series ziko nyingi sana. Inawezekana kupata shavu kwenye series yoyote.
Yeah, nitafurahi sana, nitafurahi sana.
Au sio? Kwa hiyo tunaongeza title nyingine tena ya uigizaji.
Ndio.
Nice. Swali la mwisho.
Ndio.
Nafahamu kama mtoto wa kike pia kuna baadhi ya vitu ambavyo maybe unavifanya na vingine hufanyi, si ndio?
Ndio.
Unafikiri mtu anayekutazama sasa hivi kwa haraka haraka, najua huna muda mrefu kwenye industry, kitu gani ambacho uko proud ukisema wow, hiki natamani jamii ige kutoka kwangu, ama mtu yote ambaye ananiangalia ige kutoka kwa SUGAR QUEEN, kitu gani?
Kitu ambacho natamani jamii ige kutoka kwangu, natamani kizazi kinachokuja au sisi tunaoendelea, mamodels ambao tunatumika labda ni wazuri nini, wengi huwaga wanaisikia watu hawajui kucheza bana.
Okay.
Huyu hawezi kunikamilishia video yangu. Kwa hiyo I wish kizazi kinachokuja au na watu wanaofuata. Yaani mimi ukiniweka kwenye scene ya mapenzi na huwa, ukiniweka kwenye kucheza na kumalizia kabisa. Kwa hiyo mimi I wish tupate watu ambao wamekamilika full package, I mean.
Full package. Okay.
Ndio.
Chakula gani unapenda?
Mimi napenda sana wali.
Wali.
Ndio.
Mbeya moja. Maswali kachumbari ya mwisho ameishia hapo. Mimi naitwa Chris Favors. Nilikuwa na SUGAR QUEEN. See you guys next time. Una chochote cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Mfollow pia, kamsupport huko, amekuomba pia umpigie kura kwenye tuzo. Make sure unafanya hivyo. Show some love.